Men don't love going to church. One is because wanajua hiyo ni nyumba ya mtu, ya fellow man probably. Na mwanaume hapendi kuhubiriwa na mwanamke naturally because God has given you something. Wewe kusimama, lakini uende ukae chini mwanamke akuhubirie uende nyumbani. And then unaenda unakaa pia mbele ya mwanaume mwenzako, unasikia vile anadanganya. Unaona? Venye anadanganya na venye anapigiwa makofi na bibi yako. The same things zenye wewe unafunza mwanamke kwa nyumba hataki kushika, lakini akienda huko akisikia mwanaume fulani anaongea anapiga makofi paka unasikia yeah, riswa.
Anainuka.
Yeah, ameshikwa na ile spirit. Unajua, is this the same woman mwenyewe tunakaa kwa nyumba, I teach her but she doesn't get anything.
She doesn't get it.
How comes? So you feel like another man is robbing your family away from you.
Your family, yeah.
So you rather be away. You rather be away, kaa huko mbali aenda afanye hiyo ushenzi, alafu akuja akifika home tena akuwe tu mwanamke.
Vituko kama uoni.
Wewe mwanaume ukijaribu kunyorosha bibi yako ina become court case, lakini akienda huko pastor akikanyaga yeye paka anakanyaga shingo, asema anatoa mapepo ya ile mapepo wewe huwezi toa kwa nyumba. Wewe ukitoa mapepo hiyo ni shida, serikali comes for you. Lakini pastor akikanyaga bibi yako ananyorosha paka mapepo inatoka. By the way, unajua mimi I don't believe in going to heaven. I don't believe in going to heaven.
Really?
There's a lot we started questioning long time ago. Nasikia, unajua kuna wengine wakisikia kitu kama hiyo is an antichrist.
No, they atheists and all that and all that.
But I'm not. I'm just simply a Christian, but a very curious one.
Millennials, sisi tulisubjectiwa to fear. We were subjected to fear. Gen Zs are not subjected to fear. They are not fearing.
But they are dying fast. Juzi rais akaambia nyinyi chungeni watoto wenu.
Eh, they.
Yaani in other words, that's another nitamaliza hii.